Tulikuwa tunaenda kufungua barabara na anajua there is no budget, there is no money. Matinga inabebwa, matrakta nini, anaenda anachukua bendera, anaanzisha. Tunaingia ndege, tunaenda, matinga inatufuata. Sasa nikaenda nikamwambia rais, hii uongo si itatumaliza. Sema hapana, hiyo hii raia ni watu ya kupangwa namna hii namna hii. There is still time, wewe acha tupanga panga hii watu. Namwambia but we promised. Anasema hiyo ilikuwa ni campaign bana.
And I want to agree with the wise saying that you cannot teach an old dog new tricks. Ni ukweli.
Can you imagine? That is the person who was a heartbeat away from being the president.
Hata ukiangalia zaidi kwa matumishi ya Riggy G. Riggy G akisema pale anasema Moi alitukalia 25 years. Yeye alikuwa DO ya nani? Let us not go far. Alikuwa DO ya nani?
Na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know, najua hii nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa ama namna gani? Are not there. Saa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa.
Number 2, wewe unajua hiyo kura ya deputy, hiyo deputy president position was a position that was discussed by members of parliament. Kura ilipigwa. The highest votes Riggy G alipata ni 3. The only person who stood with Riggy G is the president, William Ruto.
Lakini inasemekana alitoa coins.
Sasa unajua acha nikuulize Nderitu.
Alitoa murangi. Ama ni uongo?
If you are saying Uhuru Kenyatta amefungia pesa yangu yote, ulikuwa na pesa nyingine ulikuwa unaenda kutoa wapi? Na Uhuru ndio alikuwa kwa serikali. Ni kama Matiang'i nimeona juzi akisema oh, ati Kenya imewekwa kwenye grey list. Ati kuna watu ya wash wash who will launder themselves into offices in the election of 2020. Who was the cabinet secretary for Interior?
So impeachment ilileta bad blood between the Kalenjins and Kikuyus.
No.
Kwa busa,
In fact, what Kenyans must understand, impeachment ya Rigathi Gachagua was on his person as Rigathi Gachagua and on his performance of the duties of the office of the deputy president.
I shudder to think that at some point Rigathi Gachagua was going to be the president of this nation because he was a heartbeat away. That person kichwa yake haijawahi toka kwa ile village anatoka inaitwa Munyoro. He is a total villager, shamelessly. Now that is why kwa mazungumzo anatuambia ati 2007 kama yeye hatachaguliwa in 2027 na William Ruto achukue, anasema 2007 will be a Christmas party. How do you talk about lives of people as a party? It means huyo ni kiongozi ambaye anapenda damu. And I want to say, kama kuna kiongozi kama huyo, because they do not feel the pain of the people who lose lives during such violence, when violence starts, tuanze na hiyo mafamilia yao ndio waelewe the pain of losing someone. Sisi wakati ile ya 2007, Wakalenjin wengi sana waliuawa, Wajaluo wengi sana waliuawa, mpaka tukapata ile serikali nusu ambayo iliharakishwa sana. But we did not enjoy it because unaingia lakini hakuna utamu yoyote. But Rigathi Gachagua is just reminding us that again is planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence, because we know that you are the most dangerous single existential problem that this nation has. We will deal with you squarely and perpendicularly. Kuna kubembeleza yeye. Pahali tutapata ni fimbo. Hakuna tena kubembeleza hiyo mtu ya Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kutuma huyu Mayo aambie rais, dawa ya Gachagua si kujibu yeye. Dawa ya Gachagua ni akiongea ni ndio atanyoroka. Hakuna kitu kingine anajua.
Let me ask you, tell me one time, only one instance, where Riggy G expounded on government policy.
if impeachment imeletwa tena kwa Senate, unaweza kumpigia in support?
None? In fact, if there was a way to make it permanent, I will do it a second time on a more permanent manner. We are not short of leaders in this country.
But it was not personal.
There's nothing personal. Let me tell you, Nderitu, we have a country to take care. When you sit there at your comfort, just remember that you will go home. The home you will go, you must conceptualize in your mind. Do I want to go to a home Where there is peace, where there is infrastructure, where there are services, or I want to go to a home of turmoil and chaos? It is not possible. You know, that's why I'm telling you. If you bring Riggy G here, we are going to first discuss and agree the amount of the truth he wants us to share with Kenyans.
Hiyo nitaita tutengeneza.
And one of the things is this. When the government was formed, he was so much into hii watu walikuwa watu ya uhuru watolewe. My friend, if you have been in politics, civil servants serve the government of the day. They don't have orders of their own. And that is why the president every time will issue what we call executive order. Kazi yangu mimi kama rais kwa mula wangu nataka ipangwe hivi, nataka ifanywe hivi. Civil servants have no capacity to tell the president you cannot do it. Sasa wewe ni mtangazaji, sasa umeni interview hapa, tomorrow niseme wewe ukuje kufutwa kazi kwa sababu lete manda kwa hapa. Vile alikuwa anasema ati wale musicians walienda sijui kuimba wapi, sijui walikuwa kwa Kindiki ama walikuwa kwa nani, ati msisikize wimbo wao. My friend, mwanamuziki ni kama wakili. Sasa tunaweza pigana na wewe, ule alikuwa wakili wangu, kesho anakuwa wakili wako. Why? Wako kwa kazi. They don't care. If
Jana nimeona ule mzee anaitwa Rigathi Gachagua amekimbia baada ya kuanzisha fujo hapa, amesema aende apumzike na Tusker huko US. Sasa ako starehe, anaogelea, anafanya mazoezi, anafanyiwa massage, ako huko US. Wale ambao yeye aliwapea pesa wazue vurugu, saa hii wako jela wanalia, wazazi wanaumia, maduka zimechomwa. Yule mwenye alianzisha ako huko ng'ambo. Jana ati anasema serikali ya Kenya imetuma officers wa National Intelligence Service 40 kumfuata. Rigathi Gachagua has a problem with our security apparatus. Na alianza na kusema National Intelligence Service iko na shida na yeye. Gachagua mwenyewe is running away from his shadow. Who is he? Totally inconsequential. Why will we waste taxpayers' money to pursue you as you enjoy your massage in the US? Kwani sisi ni washenzi? Aende apotee huko akae na bibi yake, hatuna haja na yeye. Lakini akirudi Kenya, ajue siku ile atakanyaga chini. Wale wote ambao aliwapea pesa, wale wote ambao waliwapea pesa waharibu mali ya watu. Hata saa hizi tunapoongea, mimi najua serikali ya Kenya iko wima. Juzi wameshika mbunge mwingine, juzi ingine walishika mbunge mwingine. Hii wiki tunaenda tunaweka hawa ndani, waende wakae ndani na wale ambao walitumia pesa na kuharibu mali ya watu.